Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mpendwa na mfuatiliaji katika darasa zetu za Fakhrul Baiti, leo hii tutazungumzia miujiza ya kimahesabu ndani ya Qur'an. Na leo tutaangalia ni vipi Allah ameweza kuifunga Qur'ani katika mahesabu yaliyokuwa bora, mahesabu ambayo ndiyo aliifanya Qur'ani ikawa kitabu cha miujiza, kitabu ambacho hakuna mtu mwenye uwezo wa kukiharibu kitabu hicho kutokana na fomra ya kimahesabu ambayo Allah ameweza kukiumbia kitabu hiki cha Qur'an. Tunapoizungumzia Qur'ani, tunazungumza kitabu ambacho kimoja ambacho kimebeba kila aina ya elimu ambayo mwanadamu anatamani kuipata elimu hiyo kutoka ndani ya Qur'an. Allah anatuambia ndani ya Qur'ani, ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Allah anasema hakuifanya Qur'ani kiwe kitabu cha kubabaisha watu. Allah anasema hakuifanya Qur'ani kiwe kitabu cha kuwatia watu shaka, ila Allah anasema wa kulla shay'in fasalnahu tafsira, kila kitu Allah amekiweka wazi ndani ya Qur'an. Kwa misingi hiyo Allah anataka atuonyeshe miujiza ya kimahesabu ndani ya Qur'an. Ni vipi Allah ameweza kuifanya Qur'ani kuwa ni kitabu chenye miujiza katika mfumo wa kimahesabu ndani yake. Na ili tuweze kulitambua hilo, kwanza tuangalie ni mahesabu gani ambayo Allah ameifungia Qur'an na kufanya Qur'ani kuwa ni kitabu chenye miujiza katika ulimwengu. Ili kuliendeleza darasa letu, kwanza lazima tufahamu Mwenyezi Mungu ameifunga Qur'ani katika mahesabu maalum. Mwenyezi Mungu ameifunga Qur'ani katika namba maalum ambayo namba hii kitaalamu tunaita the basic number of the mathematics in the Quran. Ni msingi wa namba ya kimahesabu ndani ya Qur'an, nayo si namba nyingine isipokuwa ni 232 wa Qur'an, na mahesabu yote yamebebwa ndani ya namba hii 232, ndiyo namba ya msingi wa Qur'an. Kwa namba hii ndiyo namba ambalo inaoshabihiana na umbile ya mwanadamu, na ukitaka kulijua hilo angalia Mwenyezi Mungu alipomuumba mwanadamu. Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu akiwa na chromosomes 46. Chromosomes hizi 46 ziliweza kupatikana kwa mgawanyiko wa chromosomes za aina mbili, yani kutoka nusu ya chromosomes 23 kwa baba, lakini nusu ya chromosomes 23 kutoka kwa mama. Kwa hiyo utaona mwanadamu ili aweze kukamilika anahitajia wazazi wawili, ambao wazazi hawa wawili kila mmoja atachangia nusu ya nasabu ya chromosomes 23, kisha zikaungana ikapatikana chromosomes 46, ndipo mwanadamu anaweza kupatikana katika maumbile yake. Na ukiangalia katika msingi wa namba hii ya Qur'an, tumesema ni basic number ndani ya Qur'an yenye namba 232, ndani yake utakuta ni 232 kwa bimaana kuna 23 kisha kuna mbili. Hii 23 kwa bimaana ni half chromosomes, kisha hii mbili inaonyesha kwamba hii mbili inatokea kwa baba na inatokea kwa mama. Kwa ukichukua 23 ukizidisha mara mbili unapata 46, ambalo hilo ndilo umbile la kimahesabu la mwanadamu. Kwa Mwenyezi Mungu ameiweka Qur'an na kuifunga katika msingi wa namba 232, ambayo namba hii Mwenyezi Mungu anatuonyeshea ndani ya Qur'an imetokana kwa mjumuisho wa namba kubwa tatu ambazo zote zinapatikana ndani ya Qur'an. Namba tatu hizi, kwanza kuna namba ya kwanza tunaita the knowledge number of the mathematics in the Qur'an. Namba ya kwanza ni namba 114, ambayo namba hii tunaita ni namba ya elimu ndani ya Qur'an, ambayo tunaita knowledge number of the mathematics in the Qur'an, namba ya elimu ndani ya Qur'an ambayo ni namba 114. Kwa Mwenyezi Mungu alivyoitengeneza na kuiumba Qur'an, kisha Akaweka mwanadamu ili aweze kuifahamu elimu ndani ya Qur'an, basi elimu hiyo Mwenyezi Mungu akaifunga ndani ya namba 114, ambayo namba hii 114 ndio mjumuisho wa idadi ya sura zote zinazopatikana ndani ya Qur'an, ambayo ndani yake kuna sura 114. Katika hizi sura 114 ndani yake tunapata kila aina ya elimu ambayo mwanadamu anahitajia kuipata ndani ya Qur'an. Lakini pamoja na hayo, Mwenyezi Mungu anatuonyesha katika namba ya pili, mwanadamu hawezi kusoma elimu iliyopo ndani ya namba 14, 114, sharti mwanadamu atumie namba 19. Namba hii 19 Allah anakuja kumwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati bwana mtume anashushiwa Qur'ani na Jibril alayhi salatu wassalam, Jibril anamwambia mtume iqra, soma. Mtume anaambiwa soma. Kwa nini? Anaambiwa soma namba 114 ambayo ndio idadi ya sura zote ndani ya Qur'an. Anaambiwa soma. Mtume anajibu kumwambia Jibril, hakika mimi siwezi kusoma. Lakini Jibril anamwambia tena soma, soma, kisha akamwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, soma kwa jina la Mola wako aliyokuumba. Kwa nini? Anamwambia usiwe na shaka kuisoma namba 114, wala hakuna shida. Kinachohitajika uwe na ufunguo maalum. Ufunguo huo ndio utakaoweza kufungua namba 114 ambayo ndio namba ya elimu ndani ya Qur'an, ambayo hii sio namba nyingine isipokuwa namba 19, ambayo namba hii 19 inapatikana katika majina ya Allah iliyobebwa katika Bismillahi Rahmani Rahim. Ndani yake kuna jumla ya herufi 19, na atokiangalia katika sura Alaki ambayo mtume anaambiwa soma, Mwenyezi Mungu akashusha sura hii ikiwa na aya 19. Ina maana hakuna mtu mwenye uwezo wa kusoma namba 114, sharti mwanadamu huyu atumie namba 19. Hii ni namba mbili katika namba tatu ambazo zenye mjumuisho wa kuleta basic namba 232. Kwa hiyo utaona mwanadamu hawezi kuifahamu Qur'an, lazima atumie Bismillahir Rahmanir Rahim, ambayo hii bismillah tunaita the interlog number of the mathematics in the Quran, ni namba ya ufunguzi ndani ya Qur'ani, namba 19, ambayo ndio namba pekee yenye uwezo wa kufungua faili yenye namba 114 ambayo tunaita the knowledge number, ama namba ya elimu ndani ya Qur'an. Lakini cha muujiza na maajabu makubwa, angalia Allah anatutaka tuisome Qur'ani kwa kuanza na Bismillahir Rahmanir Rahim. Lakini maajabu ya Rahman, Allah katika sura zote 114 ambao tunaita the knowledge number 114, Mwenyezi Mungu sura zote 114 ni sura 113 peke yake ambazo Allah ameanza na bismillahi. Lakini sura moja peke yake Allah hakuanza na bismillahi, ambayo hii ni surati Toba. Wanazuoni kuuliza wanasema kwa sababu Allah alikuwa anaelezea masuala ya kulipa visasi katika masuala ya vita. Lau kama Allah angetumia kuanza na bismillahi, basi Allah angeweka rehema yake na upole, na hivyo kusingekuwa na ulipizane katika hali iliyokuwa bora katika surati Toba. Mwenyezi Mungu hapa pia alikuwa na elimu ya ziada anataka kutupatia sisi wanadamu. Kwa nini Allah akuweka bismillahi katika aya hii, katika sura hii? Mwenyezi Mungu anataka kukamilisha miongoni mwa namba ambazo zina uwezo wa kukamilisha kuifunga Qur'an katika basic namba 232. Sasa ili kulifahamu hilo, kujua kwa nini Allah aliweka sura zenye bismillah 113, sura moja peke yake surati Toba Allah hakuanza na bismillah. Nenda tuangalie, chukua namba msingi iliyopo katika mfumo huu, utaweza kugundua kitu kikubwa. Chukua idadi ya sura ambazo zimeanza na bismillahi ambalo sura 113, kisha gawanya kwa idadi ya sura zote 114, kisha zidisha kwa 100, utakuja kupata 99. Kwa hiyo hii namba 99 Allah anaonyesha hakuna mwanadamu ambaye Anaweza kuifahamu Qur'ani katika 100%, ambayo hii 99% ndiyo namba ya tatu katika jumla ya namba tatu zenye kutengeneza basic namba 232. Hii namba 99 kitaalamu tunaita the accuracy number of the mathematics in the Quran, namba ya utambuzi ndani ya Qur'an. Kwa Mwenyezi Mungu anaonyesha pamoja utajua idadi ya elimu zilizomo ndani ya namba 114, kisha ukachukua funguo wenye namba 119 ukafungua namba 114, pamoja utaona elimu zote zilizomo ndani ya namba 114. Allah anatuonyesha namba elimu hizo zote huna uwezo wa kuzifahamu mwanadamu katika 100%, isipokuwa Allah akaweka mwanadamu unaweza kuifahamu katika 99%, ambayo asilimia hii 99 ndio tunaita accuracy number, namba ya utambuzi ndani ya Qur'ani, ambayo namba hii Allah anaielezea katika Surat Bakara aya ya 99. Allah anasema walaqad anzalna alayka ayatin bayyinati wama yakfuru biha illa alfasiqun. Tumeifanya Qur'ani ikiwa na uwezo wa kutambulika, ikawa wazi. Uwazi huo utambuzi katika asilimia ngapi? Upo katika 99%, na ndio sababu Allah akaweka aya hii katika surati Bakara kuwa ni aya 99. Kwa hiyo mwanadamu ana uwezo wa kuifahamu Qur'ani katika 99%. Asilimia hiyo 99 ndio uwezo wa mwanadamu kuifahamu Qur'ani katika 99%. Swali la kujiuliza, kwa nini mwanadamu asiifahamu Qur'ani katika 100%? Kwa nini Allah amfanye mwanadamu aifahamu Qur'ani katika 99%? Hapa tunakuja kupata majawabu mengine ambayo Allah anakuja kutuonyesha kwamba mwanadamu lau kama angelikuwa na uwezo kuifahamu Qur'an katika 100%, basi mwanadamu huyu angetambua hadi mambo ya ghaibu, mambo ambayo hakupaswa kuweza kuyafahamu huyu mwanadamu. Kwa mantiki hiyo, Allah anaonyesha mwanadamu anayefahamu Qur'ani katika 99%, 1% peke yake. Haya ni mambo ya ghaibu ambayo mwanadamu hapaswi kuyafahamu hata kama ataisoma Qur'ani akaimaliza yote. Mambo haya ni mambo mangapi ambayo yenye kubeba 1%? Ndio uangalie katika mfumo wa kimahesabu. Ukichukua namba ya ufahamu wa mwanadamu Qur'an 99% ikagawanywa kwa ufunguo wa mwanadamu kuifungua Qur'an namba 19, utakuja kupata 5. Hii 5 Allah anaonyesha mwanadamu usome utakavyoisoma Qur'an, lakini mambo ya aina 5 mwanadamu huwezi kuyafahamu, ambayo haya ndiyo yamebeba 1% katika 100%. 1% peke yake yamebebwa na mambo matano haya. Mambo matano haya ni mambo gani? Ingia katika Qur'an. Allah anasema inna Allaha indahu ilmi saa wa yunazzilu al-ghaitha wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsi madha taksibu ghada wa ma tadri nafsi bi ayyi ardhi tamut. Allah anasema mambo haya matano. Jambo la kwanza, hakuna mwanadamu mwenye kufahamu elimu ya saa ya kiyama. Hakuna mwanadamu mwenye uwezo wa kufahamu elimu ya makadirio ya mvua. Hakuna mwanadamu mwenye kufahamu makadirio ya mtoto anayoingia katika tumbo la mama yake. Hakuna mwanadamu anayeweza kujua nini kitatokea kesho, wala hakuna mwanadamu atajua ardhi ipi anaweza akafia. Kwa hiyo haya ni mambo matano ambayo mwanadamu atasome Qur'ani vipi hawezi akayafahamu mambo hayo matano, ambayo mambo haya matano katika elimu ya Qur'ani nzima yamebeba 1%. Mambo yaliyobaki kwenye 99% mwanadamu ana uwezo wa kuyafahamu. Sasa izima namba 3 ambayo ni namba 114 namba ya elimu, namba 19 namba ya ufunguzi wa elimu, namba 99 namba ya utambuzi ndani ya Qur'ani katika elimu yake. Jumla namba hizi tunapata namba 232, ambayo namba hii 232 ndilo namba ambalo Mwenyezi Mungu ameifungia Qur'ani, lakini ndio namba ambayo yenye kushabihiana na umbile la mwanadamu, na ndio sababu Allah anatuambia faqim wajhaka lidini hanifa, basi tuelekeze uso wetu katika dini iliyokuwa sawa sawa. Kwa nini? Hiyo ndio umbile Mwenyezi Mungu alioumbia wanadamu, na wala hakuna kubadilika katika maumbile yake. Hiyo ndiyo Qur'ani na hayo ndiyo mahesabu ndani ya Qur'an.